Usiuruhusu udhaifu wako ukatawala nyendo na shughuli zako kiasi cha kukwaza maendeleo yako. Kwa mfano, miongoni mwa udhaifu ikiwa ni aibu, inawezekana una tabia za aibu. Aibu ni udhaifu katika maumbile ya mwanadamu katika baadhi ya maeneo. Kwa hivyo usiruhusu udhaifu huo wa aibu ukakufanya umeshindwa kufikia maendeleo. Kwa mfano, unataka kujielimisha, aibu yako ni kuuliza maswali. Kuuliza maswali unaonekana una wasiwasi, unaona utakuwa mjinga, au hutaki kujifundisha mbele za watu, unataka ujifundishe kwenye siri, watu wasijue kama hujui kitu fulani. Huo ni udhaifu. Huo ni udhaifu. Usiruhusu udhaifu ulionao ukawa kikwazo cha kukufanya ushindwe kufikia maendeleo yaliyokusudiwa. Ikiwa ni woga, woga ni udhaifu katika maumbile. Usiruhusu udhaifu wako wa woga ukakufanya ukashindwa kuyafikia maendeleo kwa sababu ya woga ulionao. Lakini pia ujinga, usiruhusu udhaifu wako wa ujinga ukakuziwia au ukawa kikwazo cha kukuziwia kupata maendeleo kwa sababu ya tatizo la ujinga ulionao. Na hata uvivu, uvivu ni udhaifu. Usiruhusu udhaifu ulionao wa uvivu ukakukwaza kufikia maendeleo ulionayo. Hapo pia kuna kitu kingine wanaita watu wa pwani ubuge. Usiruhusu ubuge. Ubuge ni kitu gani? Ubuge ni tabia ya kupenda kula vitu vidogo vidogo kila wakati. Vitu hivi vidogo vidogo kwa anwani ya ubuge huwa vinaharibu sana mapato ya mtu. Huu nao ni udhaifu. Usiruhusu udhaifu wa ubuge ukakufanya ukashindwa kufikia maendeleo yako. Udhaifu wa ubuge unaweza ukakuziwia kujiwekea akiba, kwa sababu kidogo unachokipata kitaishia kwenye ubuge. Mishikaki ya mtaani, kahawa za mtaani, kashata za mtaani, machungwa ya barabarani na vitu mbalimbali vya udoho udoho, vitu vya ubuge vya barabarani ambavyo vinaweza kukuziwia usijiwekee akiba ambayo kesho na kesho kutwa inaweza kuwa ndio chanzo cha kwenda kwako mbele na ndio kwanza rasilimali muhimu ulio nayo. Ile mambo ya msingi yanatakiwa kuyazingatia katika sura hii. Kwa hivyo mwanadamu anatakiwa ajue nguvu na udhaifu wake ili atumie nguvu alizonazo kupambana na udhaifu wake. Na ndio maana katika dini wakasema jihadu akbarul jihadi jihadu nafsi, akbaru jihadun jihadu nafsi. Jihadi iliyo kubwa kabla ya kupambana na makafiri kwa silaha, jihadi iliyo kubwa kwa Muislamu ni jihadu nafsi, ni jihadi ya mtu kupambana na nafsi yake. Apambane na nafsi yake kuhakikisha anatambua vipawa na ujuzi alionao, anautumia vizuri ujuzi na vipawa alivyopewa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anatambua vizuri kasoro alizonazo, anakuwa tayari yeye binafsi kupambana na kasoro zake ili kasoro hizo zisiwe kikwazo cha kumzuia kwenda mbele. Kama wanavyosema Waarabu, wala takhafanna ahadun illa dhamba, asiogope mtu chochote, aogope kosa lako. Mtu asiogope mtu yoyote, ogopa kosa lako. Ukifanya kosa la kutojua nguvu ulionayo na ukaruhusu udhaifu ulionao kutawala nguvu ndogo ulizonazo, huwezi kusonga mbele. Na siku zote huwezi kwenda mbele kwa kutumia nguvu usionayo. Kwenda mbele huwa unatumia mtu nguvu ulionayo. Kwa hivyo ni vizuri kujitambua. Kama wanavyosema Waarabu, man arafa makana faqad naja, man arifa makana faqad naja. Mwenye kujitambua mahali pake, akijijua sifa yake, akajijua alivyo, huyu amefanikiwa. Maana yake atatumia rasilimali alionayo hiwe ile iwe ndio mtaji wake wa kumsaidia kuanza harakati za kimaisha kwenda mbele zaidi kwa kutumia mtaji alionao. Usije ukawa unafikiria fikra kubwa zinazohitaji mkubwa ulio nje ya uwezo wako. Kwa hivyo itakuwa fikra hizo peke yake ni mzigo kwako, kwa sababu ziko nje ya uwezo wako. Kama anavyosema mtaalamu mmoja akimzungumzia mtu ambaye ana tatizo la udhaifu alionao kumshinda, Ana aibu akiambiwa na mtu jambo fulani, basi anakata tamaa. We utaweza nini? We huwezi chochote. Basi maneno hayo anaambiwa na mtu, we huwezi chochote, basi na yeye anajihukumu kuwa hawezi chochote, hashiriki chochote, hafanyi chochote. Si kwa maana ya kukosa uwezo, ameambiwa huwezi chochote, na yeye kalibeba jambo hilo kwamba mimi siwezi chochote, akaacha kufanya kila anachoweza kukifanya. Matokeo yake akawa na matatizo na pengine hakuweza kufikia maendeleo makubwa ya kibinadamu, maendeleo makubwa ya kimaendeleo ambayo angeweza kuyafikia kwa kutumia rasilimali iliyonayo. Mtaalamu mmoja mwanachuoni Mutawali Sha'rawi anasema, la tahzani ala shakhsin, usihuzunike kwa mtu ambaye lam ya'rifu qimataka, usihuzunike kwa mtu ambaye hatambui nafasi yako, hatambui nafasi yako. Al-a'ma law lamisa al-jawharata, al-a'ma law lamisa al-jawharata, kipofu hata kama atapewa nafasi ya kupapasa madini ya rubi, madini ya tanzanite kwa mkono wake, sayadhunnuhu hijaratan, yeye ataona au atadhani hawa ni mawe ya kawaida tu, hayawezi kuyapa uzito kwa sababu hayaoni akayajua thamani yake. Atayapapasa kwa mkono wake na atayapa sifa ya kile anachopapasa kwa mkono wake. Kama mawe mengine ameyapapasa na mkono wake yakamkwangua, na madini haya naye akamkwangua, akayapa sifa ile ile ya mawe. Kwa hivyo mwanaharakati, usije ukakatishwa tamaa kwa sababu ya neno analokuambia mtu mwingine. Wewe hujui kitu, wewe mjinga, wewe mshamba tu, wewe mtu wa kuja tu. Haya ndiyo maneno yanayoendelea yanayoweza kukatisha tamaa harakati za mwanadamu kujipanga kwenda mbele zaidi katika kupata maendeleo.